Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, leo tulizungumza kwamba tutaelezea kuhusu masala yanayofungamana na Mayahudi kwa mujibu ulivyoeleza Qur'ani. Na tukizungumza kwamba tunataka kumzungumzia Myahudi, ni maana tunataka kuzungumza kuhusu Banu Israil. Na tuna kaida kabla ya kuanza mada zetu humuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kikao kama hichi, sehemu kama hini, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, walokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, wasokuwa na kazi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie, walovundikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awaungeunge, walokuwa mbali na familia yao Mwenyezi Mungu awalete karibu, ambao hawana familia Mwenyezi Mungu awape familia njema, na wenye familia Mwenyezi Mungu awape kusikizana, walioteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao zipatane, waliokuwa kwenye Uislamu Mwenyezi Mungu atupe kuthibiti katika Uislamu wala asitupe mtihani katika dini, na ambao wako mbali na Uislamu Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wasilimu, na waliokuwa ni sababu ya sisi kukusanyika sehemu kama hii, waliojenga msikiti Mwenyezi Mungu awabarikie, na wale ambao kwamba ni sababu ya wengine wetu kuweza kuona kupitia hii mitandao Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia zao insha Allahu Taala, wao na wazee wao. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilipokuwa Banu Israil ni watu ambao kwamba wataleta usumbufu katika dunia, na si watu kwamba wao ndo waliokuwa na tarehe ya zamani. Maana Banu Israila walibahatika kuwa na mitume wengi, lakini hawakubahatika kuwa ndio umma wa zamani. Lakini mitume mingi ilitumilizwa kwa Banu Israil, na kwa kuwa ni watu watakuwa wana mizozo mikubwa na matatizo makubwa na kutatiza kulokuwa kukubwa, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani Suratun Namli atuambia, inna hadha alquran yaqussu ala bani israila akthara alladhi hum fihi yakhtalifun. Utaona mara nyingi Qur'ani yaelezea Banu Israila zaidi kuliko kaumu nyingine yoyote, kwa sababu ya kuwa ile ikhtilafu yao, ushindani wao, tatizo lao, kutoamini kwao, ukaidi wao, upasito wao, jeuri zao kwa mitume yao na kwa umma wasokuwa Banu Israila, basi kawa Qur'ani yawazungumzia katika nyanja tofauti tofauti. Banu Israil, je, ndio Mayahudi? Tulielezea Ijumaa iliyopita tofauti ya Mayahudi na tofauti ya Banu Israil. Tukazungumza kwamba kilma cha Mayahudi ni hupewa kilma kama hichi kwa kila yule ambaye kwamba ni mfuasi wa Taurati. Kila anayefuata Taurat hupewa kilma cha Nabii Allah, cha Muyahudi. Kwa hiyo Uyahudi ni dini. Uyahudi tuweza kusema ni madhehebu. Afuatao Taurati iliyoteremka kwa Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabina afdalus salati wasalam, ambayo utaona hata mtume wao huyu mmoja ambaye kwamba yeye ndo alipambana na hawa walioitwa Mayahudi, ndiye mtume alotajwa zaidi ndani ya Qur'ani. Zaidi ya aya 136 zimetaja kilma cha Musa.
Nabii Allahi Musa ndio ametajwa zaidi katika Qur'ani kushinda mitume wote, ambao yeye hana tarehe ya kuwa na mitume wengi kuliko Nabii Allah Ibrahim. Hana mtume hata mmoja, yani katika kizazi chake hakuna mtume hata mmoja. Lakini angalia Nabii Allah Ibrahim, katika kizazi chake mitume wengi, wanawe tu ni mitume na wanawe wakazaa mitume, lakini yeye ametajwa zaidi kwa sababu Banu Israil ambao kwamba ndio ilitulikiwa jina la Uyahudi kwa wale wafuasi wake, ndio walikuwa na matatizo zaidi, basi na yeye akatajwa sana ndani ya Qur'ani, ili nyinyi Banu Israila mwatajiwa huyu kusudi mujue kwamba ni watu mwajulikana upotevu wenu, mwajulikana upasito wenu, mwajulikana ushindani wenu. Na sisi Qur'ani tumeletewa ili iwe ni mazingatio, tusishangae wala tusistaajabu wala tusione jambo geni tuonapo hawa Banu Israil, hawa Mayahudi wafanya kitendo chochote, tujue hawakuanza leo kututesa sisi, walianza enzi na enzi. Ikiwa waliwatesa watu ambao kwamba ni mitume wametumilizwa kwao, watarajia wewe ambao kwa mimi na wewe ambaye kwamba hawa hata mtume wetu hawamkubali, na baada ya kuwa wamjua, yaarifunahum kama yaarifuna abnaahum. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wamjua kama namna wanavyowajua watoto wao. Hata Abdullah bin Salam wakati alipotaka kusilimu, huyu ni katika Muyahudi, huyu ni katika Muyahudi, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, mimi nahisi nafsi yangu, roho yangu imevutiwa na Uislamu, lakini naogopa nikisilimu hivi hivi tu haitojulikana cheo changu kwa Mayahudi ni cheo gani. Mpaka sasa nyinyi hamujui mimi ni nani kwa Mayahudi, na nataka nikuhakikishie kwamba hawa Mayahudi si watu wa ukweli, ni watu wa maslahi. Kama leo masikitiko makubwa, utaona Waislamu wengi waishi kwa maslahi. Umeniunga leo nitakusifu, umenipinga leo nitakutukana, hata kama una sifa nitakutukana. Na hii haitakiwi. Hii ni moja katika sifa za Mayahudi. Muyahudi ukimkubalia atakusifu, ukimkataa atakutukana. Muislamu hatakiwi namna hii. Ndio Mtume swalla sallam akatwambia, qulil haqqa wa in kana murra, sema ukweli, mpe sifa na ustahiki kusifiwa, hata kama wewe ni adui yake, hata kama yeye ni adui wako. Na moja katika alama ya kuwa wewe wamtukia mtu ni hasad, ni kuwa sifa yake waifita, matango yake na ila zake wazifungua, na haitakiwi. Yatakiwa wewe kosana nayo unayekosana, lakini sifa yake mpe. Angalia nana Aisha, mfano mkubwa, asema ma ghirtu li ahadin ma ghirtu li Khadija, mimi sikumshikia wivu mwanamke yoyote alokuwa ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama nilivyomshikia wivu Khadija, ghaira anni lam adrikaha, japokuwa mimi sikuwahi kukutana na yeye, yeye alikufa, mi bado mtoto mdogo, mimi nimeolewa, yeye ashakufa, lakini mimi wivu nilokuwa nao juu ya Khadija hakuna mfano wake. Lakini juu ya wivu wote, hadithi ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia nana Aisha, laqad abdalaka Allahu khairan minha, Mungu ameshakupa badali njema kushinda Khadija. Umenipata mimi bikra, yule alikuwa mtu mzima, mwanamke hukuzaa wewe. Manake Sayyidatuna Khadija humzaa Mtume. Tofauti ya miaka baina ya Sayyidatuna Khadija na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miaka 15. Ikiwa Aisha aliolewa kwa miaka 9, ina maana Khadija naye aliwahi kubalighi kwa miaka mingapi? Aisha ni umri wa tini, ameweza kwa umri ule waweza kuolewa miaka 9. Je, umri wa nana Khadija? Sasa miaka 15 zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka mwanamke huzaa bila wasiwasi.
Kwa lugha yetu ya Kiswahili huzana huku huenda mbio, si ndio? Maanake Mswahili ukimwambia mimi na wewe tofauti miaka mingi, mimi hukuzaa huku huenda mbio, maanake kukuzaa sahali sahali. Sasa huyu nana Aisha amwambia Mtume, laqad abdalaka Allahu khairan minha, Mungu ashakupa badali ya huyo Khadija, huna haja ya kumtaja taja sana. Mtume swalla sallam akamwambia, la wallah, na hapa Mwenyezi Mungu bado hajanipa, ma abdalani Allahu khairan minha, Mungu hajawahi kunipa badali zaidi ya Khadija. Laqad a'tatni hina haramani an-nas, alinipa watu walipokuwa hawataki kunipa chao, alijitolea watu hawataki kujitolea. Awatni hina ma rafadhani an-nas, alinikusanya wakati watu wameniepuka, wamenikimbia. Wakati watu wamenikimbia, yeye ndo akanikusanya, akanambia mimi nitakufa na wewe, ni mimi na wewe mpaka kufa, siwezi kukuacha. Wakanat wakanat wakanat. Mtume swalla sallam akahisabu sifa za Sayyidatina Khadija. Hadithi hii aliyoipokea na Aisha. Aisha mwenyewe ni huyo asema mimi nina wivu naye. Wivu yuko, lakini ukweli umezungumzwa. Hii ndio hakikatul iman. Mimi bwana simpendi, lakini ni kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Sasa kwa Mayahudi hichi hakuna. Angalia Makureshi, hichi kitu kiko. Abu Sufyan alipokwenda Hirakli, kwa Hirakli, Hirakli alipomuuliza kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia vipi mazungumzo yake na nyinyi? Akizungumza yuwazungumza mazungumzo na gani? Akamwambia huwa asdaqun nasi haditha, yeye katika uzungumzaji hakuna mkweli kama yeye. Nyinyi mwampinga, ilikuwa aweza nafasi hii ni ya kusema hakuna mrongo kama yeye, rongo kweli kweli. Maadamu yosema kweli, nampa sifa yake. Kwani huyu Muhammad yuamrisha mambo gani? Asema yuatuamrisha sisi bisidqi alhadith, atakatuwe wa kweli, wa alla yakula alqawiyu minna dhaif, kwamba mwenye uweza asimnyonge ule ambaye ni mnyonge, asimdhulumu, asimnyanyasi. Angalia sifa zote Abu Sufiani akazitandaza, na yeye yuwampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa sulhul Hudaybiyah, yule Mkureishi aliyokuja kuandikia, jina halinihudhurii sasa hivi, akiitwa Abdullah bin Mas'ud, la jina kama Mas'udi Thaqafi namna hii. Alipokuja kuandikia na mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliporudi kwa Makureshi aliwaambia Makureshi maneno haya: ya Quraish, wallahi mimi nimeenda kwa ufalume wa Habasha nikaona ufalume wake na namna gani watu wake wanaoishi naye. Nimekwenda katika ufalume wa Herakl nikaona ule ufalume wake na wale watawaliwa namna wanaoishi nao. Nimekwenda kuona ufalume wa Kaisar wa Rum, nikamuona ule mfalume wa Rum namna gani na wale watawala wake wanavyoishi nao. Nimeenda ufalume wa kadhaa nikaona, lakini wallahi sijaona watu wanaomheshimu mtu kama masahaba wa Mtume wa Muhammad wanavyomheshimu Muhammad. Hajasilimu huyu. Huyu ndiye alomwambia wakati Mtume swalla sallam alipoandika min Muhammad Rasulullah, akamwambia futa Rasulullah. Kama sisi wewe tukubali ni Rasulullah, tuna haja kupigana vita na wewe. Sisi tupigana vita na wewe ni hiyo Rasulullah. Wewe andika tu min Muhammad bin Abdullah. Mtume swalla sallam amwambia Sayyidina Ali futa. Sayyidina Ali amwambia mimi sifuti, kama yeye haamini mimi naamini. Nitafuta yeye, nikifuta na mimi nitakuwa siamini. Mtume swalla sallam akamwambia nionesha mimi ni wapi? Mtume akapafuta. Si maandishi tu. Akanambia ana Rasulullah wa in kadhabuni. Hata kama hawataki mimi niandike, lakini mimi najua mimi ni Rasulullah. Hapa tunataka tuoneshe namna gani hawa ambao kwamba si Waislamu, lakini maadamu wao si Mayahudi, hawana tabia ya kufita ukweli. Ukweli huusema, mkweli humpa haki yake. Lakini Mayahudi kitu kimoja kitu kikubwa kwao ni kuwa wajua hichi ni haki, lakini hawataki kukipa haki. Wajua hili ni sawa, huwa hawataki kuipa sawa. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akawa atuelezea sisi kwamba nyinyi Waislamu musiigize sifa zao, musitabe mambo yao, musipende mienendo yao, lakini maal asafi shadidi. We angalia leo ukiiona dola ambazo zajiita ni dola za Kiislamu, ya isifu dola ya Kiislamu ni kwa maslahi, na maslahi yakiondoka, sikiliza aibu utakazo kutoleana. Jana alikuwa ameinuliwa juu ya arshi, leo amewekwa tahta alfarshi. Jana alikuwa juu ya arshi, leo tahta alfarshi, chini ya kitanda. Sababu hichi, ukiona hichi nilokalia mimi, hichi hatari sana, hichi kiti hatari hatari. Na tulitahadharishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, innakum satahrisuna ala alimara, mutakipigania, wasatakunu nadamatan yaum alqiyama, mutajuta siku ya Kiyama, afadhali kama sikuwekwa kwenye kile kiti. Moto moto. Sababu utaangalia maslahi ya hii, hutoangalia maslahi ya dini. Dini yako yakwambia nini? Utamfanya mrongo ambaye kwamba ni mkweli, na utamfanya mkweli ambaye kwamba ni mrongo. Sababu kuangalia maslahi. Maslahi yakibadilika na wewe pia wabadilika. Sema yule sikujua mimi kama atakuwa vile. Twawaona wangapi? Jana ametukana, leo amesifu. Leo yuwasifu, kesho yuwatukana. Maslahi tu yakibadilika. Hii moja katika sifa Mayahudi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza katika Qur'ani kwamba mimi nawaelezea hawa Banu Israila kwamba wao ndio sana walokhtalifiana katika kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawakuanza kukhtalifiana katika mtume, walikhtalifiana hata katika mitume waliotangulia. Kwa hiyo Mayahudi ni pati ya waloamini Taurati ya Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabina afdalus salati wasalam, na wao wengi walimalizika hawa waliokuwa wamemwamini Nabii Allahi Musa, wakabakia kidogo, wakenda wakaungamana, ambao kwamba nasaba yao imefungamana na Nabii Allahi Yaqub, na huu Nabii Allahi Yaqub ndiye yule aitwaye Israil. Kullu ta'ami kana hillan libanu Israila illa ma harrama Israilu ala nafsi. Israili ilikuwa ni jina la mtu. Kizazi kilozaliwa na huyu Nabii Allah Yaqubu ndo wakaitwa hawa ni vijana Banu. Banu ni maana watoto. Na katika Qur'ani imekuja mara 33 Banu Israil. Bani Israil, Banu Israil imekuja mara moja tu, lakini mara 33 Bani Israil, bibani Israil, waqalaina ila Bani Israil, bani bani bani, mahala pamoja tu ndo kumekuja Banu Israil. Hii ni tashrifu kwamba hawa walipokuwa wamenasibishwa na huyu mtume ambaye kwamba ni Yaqub, ndio hawa Mayahudi wakawa wanasibishwa wakiitwa Banu Israil. Lakini Uyahudi ni dini, Israil ni kabila. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kila Muyahudi ni Banu Israil, yamaanisha kila aloiamini Taurat afaa kuitwa huyu ni Muyahudi, ni Jews. Si ndio kizungu aitwa Jews? Sijui maana Jews nini maana yake? Jewish. Maana yake kuna kabila kutoka Uingereza wao huitwa Jewshan, Jewish. Ndio hii ni Jawish. Ha? Jewish. Jewish. Sasa ile Jews kwamba ni wingi. Haya. Sasa kisha kuna na kitu, kwa hiyo Uyahudi ni dini, Israel ni ukabila, kisha kuna Abrania ni lugha. Lugha yao walikitumia ni lugha ya Abrania. Tusiingie sana kutaka kuelezea haya, tuangalie namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaeleza hawa Banu Israil katika Qur'ani kwa sifa gani na gani na gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Katika Qur'ani atuelezea kwamba hawa Mayahudi wana sifa kwamba wao ni ashaddu nnasi adawatan lilladhina amanu. Yoyote atakayekuwa amuamini Mwenyezi Mungu, yoyote yoyote, wao hawakuangalii wewe, hata kiwa yeye wewe wajua lugha yake, lakini suala wewe wamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe wamwamini Mwenyezi Mungu? Ikiwa wamwamini, basi sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia, usitarajie kuna siku Muyahudi atakuwa si adui wako. Asema la tajidanna ashadda nnasi adawatan, utawapata wewe Muhammad ashadda nnasi, zaidi ya watu uadui. Manake kuna wengine ni maadui, lakini wale maadui zaidi, ile miadui mikubwa. Lilladhina amanu, uadui wenyewe kuwafanyia wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, alyahuda, ni hao Mayahudi. Hakuna ambao ni maadui zaidi kwa Waislamu kama Mayahudi. Na hii ndiyo moja katika aya zilomfanya Dr. Miller, ingia wewe kwenye internet andika Dr. Miller. Huyu ni mtu alokuwa wa ilmu riyadhiyat, ni mtu wa mathematics. Huyu Dr. Miller alikaa akaishika Qur'ani, lengo na madhumuni, ngoja mimi hii Qur'ani nataka kufanya nini? Kuivunda vunda. Subhanallah. Mara nyingi akeao kutaka kuivunda Qur'ani, lakini yeye kuivunda ni kwa ikhlas, kwamba hii Qur'ani si kweli, ni ya Mungu. Sema ikhlasi si kwenye kufanya ibada, ikhlasi ni kulifanya jambo kwa uhakika, wewe walifanya lile, hakuna lengo lingine, ndio ikhlas. Na siri ya ikhlasi Mwenyezi Mungu huitilia taufiki hata kama katika baya. Subhanallah, ikhlasi Mwenyezi Mungu huitilia taufiki hata katika mabaya. Nikupe mfano uliokuwa hai. Kuna kitu chaitwa European Union na kuna kitu chaitwa Arab League. Si ni kama European Union? Lakini hebu muulize Muislamu wowote, ni ipi imekuwa successful baina Arab League na European Union? Ni ipi imekuwa successful? European Union. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na ikhlasi kutaka ule umoja wa Europa. Wewe leo ukitoka Faransa mpaka Swiss utakwenda na ID na hakuna askari atakwambia sijui fungua buti, sijui lakini wewe toka Yemen wewe toka Maka Jida kwenda Maka tu utapambana na roadblock zaidi ya kadhaa. Uko ndani ya Saudia. Usiniulize useme utoke kwa ndia Iraki mpaka Saudia, hakuna. Sababu hawakuwa na ikhlasi katika kuiweka ile Arab League. Mwenyezi Mungu akawaafikia wasokuwa Waislamu kwa lile walitakalo, yula kuwa si Waislamu, lakini walikuwa na ikhlasi kwa lile jambo lao. Na Mwenyezi Mungu asiwaafikia waliokuwa ni Waislamu sababu walikosa ikhlas. Hakuna kitu kama ikhlas. Na ndio juzi tulielezea hapa Ijumaa, yule mjuzi alokuwa akifanya hiwar debate na Mwarabu alimwambia Mwarabu, umoja wenu ulioamrisha Uislamu na sisi uovu wetu ambao kwamba tuliozungumziwa na Uislamu ni nani lakini ambaye kwamba hivi sasa ana umoja ni sisi Jews au ni nyinyi Waarabu? Waweza kunitajia nchi moja ya Kiarabu ambao haina mlepuko ndani yake? Ingawa haimaanishi kuwa Mayahudi ni kitu kimoya, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa agharaina bainahumul adawata ila yaumil qiyama wal baghdhaa bainahumul adawata wal baghdhaa ila yaumil qiyama, tukatia ndani yao chuki, hawapendani wao kwa wao. Na wewe angalia, utakuta hivi sasa ndani ya Jerusalem kuna majuzi wapinga msimamo wa wao kutaka embassy ya Amerika ije wapi? Ije Baitul Muqaddas. Sababu Mwenyezi Mungu aliwaambia wa agharaina bainahumul adawata wal baghdhaa ila yaumil qiyama, siku zote wao watakuwa wakitukiana.
Lakini wao husita manyara, si kama sisi. Lakini kuwa ati wote wapendana, la. Na wajitahidi kila ijtihadi kwamba waondoshe zile khusma zilioko baina Jews, lakini haiwezekani kwa sababu ni kalamu Mwenyezi Mungu ameiandika. Sisi hatujitahidi kutaka ule umoja aliosema Mwenyezi Mungu. Lao tukiutaka ni rahisi, sababu sisi ni kutupa nufusi tu, tukaziweka kando, tukaangalia mtume ametuambia nini. Lakini wao watarudi katika jambo gani? Hawawezi kurudi kwao mpaka warudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawa ndio maadui zaidi. La tajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu, siku zote wao kazi yao ni kupanga uadui kwa wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu. Ni watu gani? Alyahuda, ni hao Mayahudi. Mayahudi kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa hakuna jambo kama, na walikistabshir, wakanu yastaftihuna, walikuwa kabla ya kuja mtume wakitoa bishara, kuna mtume ngojani tu aje. Lakini ilipokuwa mtume si katika wao, falamma jaahum ma arafu bih ma arafuhu kafaru bih. Falamma jaahum ma arafuhu, alipowajia ule ambaye kwamba wao wamjua kwamba huyu ndiye kweli ametajwa katika vitabu vyetu, lakini si katika sisi, kafaru bih. Na hii ni moja sifa mbaya Mwenyezi Mungu atutanabahisha kwamba wewe wajua kwamba huyu ndiye atakaye kutufaa, lakini ukauliza swala, atoka mtaa gani? Atoka mji gani? Mkabila gani? Kunani sikutawaliwa na wageni? Angalia haki, astahiki hastahiki, afaa hafai, akubalika hakubaliki. Si sisi, si katika sisi. Haitakiwi, haitakiwi namna hiyo. Hii ni sifa ya Mayahudi. Mayahudi walimkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam hasadan min indi anfusihim, chuki tu, si katika sisi, hatumjui, hakuzaliwa na sisi. Na leo ndo kuna nchi hauwezi kutawali ila uwe wewe wakubalika kwao, iwe ni katika familia fulani, iwe ni katika royal family ya kina fulani, ndo utaweza. Na leo pia sisi Waislamu tunao mambo kama hayo, hata katika mambo ya kidunia tutayari tumsimamishe mtu hastahiki na tuate kutompa anayestahiki, kwa sababu huyu hatuhusu. Na ndiyo mambo yakenda msobe msobe, kwa sababu idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ukishakuona sasa mambo hupewa sio wenyewe, astahiki kwa keshia ni huyu, lakini sasa tutamweka yeye huyu keshia, huyu awe ni waiter, na huyu katika jamaa zetu ni first cousin, keti wewe basi mwate apeleke biashara, ndivyo sivyo? Huyo Mtume akwambia fantadhiri saa, fadhali kiyama kije. Meangalia mambo nchi nyingi henda ndivyo sivyo, kwa influence ni wako, kabila lako, jamaa yako, ndugu yako, rafiki yako, ete hata kama hafai huyu tutamtoa. Siwezi kumwata jamaa yangu bwana awe weta, lazima yeye ndo awe keshia. Siwezi kumwata yeye asimamiwe, lazima yeye asimamie, hastahiki. Lakini mambo henda kwa istihqaq, afaa hafai. Tumefika hadi mpaka zibula hizi, mpaka zibula, mpaka sehemu za kusomesha. Nasallallahu salama wal afia. Upewa watu wakasomesha, hawastahiki kusomesha. Nini? Ni kwamba ni katika sisi, min jaldatina, ngozi yetu, jamaa yetu, atuhusu. Mambo hayaendi namna hiyo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, afradhukum Zaid bin Harith, ajua ilmu faraidhi, ilmu ya kurithishana katika nyinyi hakuna kama Zaid. Kwa nini asiseme Sayyidina Ali? Kwa nini asiseme Fadl bin Abbas, mtoto wa Sayyidina Al-Abbas, first cousin wake? Kwa nini asimseme mtoto yoyote katika jamaa zake? Masala ni istihqaq. Kweli Zaidi aijua zaidi faraidhi kushinda wengine.
Kwa hiyo nitampa hata kama zaidi hanihusu mimi, hata zaidi kama si jamaa yangu, lakini astahiki. Na hii ndio Uislamu ukasimama kisawa sawa, sababu alikitawalishwa yule ambaye kwamba anastahiki. Alikuwa hatawalishwi mambo kwa kuangaliwa atokamana na ukoo gani wala na familia gani wala na kabila gani. Tulikuwa tukielezea kisa cha Abdullah bin Salam, kwa kuwa yeye kuonesha Mayahudi wapenda kufita ukweli na ukweli hawaukubali maadamu hauwafikiani na wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumsikia kwamba Abdullah bin Salam huyo amekuja akamwambia, si mimi wanijua ni Myahudi, lakini hujui cheo changu kwa Mayahudi, na mimi nimevutikiwa na Uislamu, lakini sitaki kusilimu mpaka uwaulize Mayahudi mimi ni nani kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, hebu niambieni wale viongozi wenu wanaojua elimu nani? Akamwambia fulani na fulani na fulani, niitieni. Wakaitwa. Akawauliza, nyinyi mwamjua mtu fulani? Akamwambia naam, twamjua, ni mtu msomi, ni mtu ana elimu, ni mtu ana hikma, ni mtu ana akili, ni mtu mwema, ni mtu apenda kheri. Wakamsifu, wakamsifu. Ule bwana akajitokeza. Alipojitokeza akamwambia, nimewasikia muyasemayo. Tumesema kweli. Akamwambia, basi ikiwa mmesema kweli, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mimi nataka mshuhudie baada ya cheo zote mumenipa mimi kwamba mimi nimeusoma Uislamu nimeukuta ni sawa. Akasema huyu mrongo, huyu mpumbavu, huyu mjinga, huyu haelewi. Wakampaka hapo, wakamtukana. Kamwambia Mtume swalla sallam, si nilikwambia kwamba hawa Mayahudi huangalia maslahi, anayewafiki watamsifu, watampromoti, anayewapinga watamkataa hapo kwa hapo. Hivi sasa walikinisifu, hivi sasa wakinielezea mimi ni kadhaa ni kadhaa, hivi sasa wakinipa sifa ambazo kwamba nyingine hata zisistahiki, kwa sababu mimi nimewakubalia wayatakayo wao. Lakini mimi nilipokuwa nimeyapinga na kukubali wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampigisha shahada. Kwa hiyo hii aya yatuonesha namna gani Mayahudi watakuwa ni adawa. Turudi kwenye kisa cha Dr. Miller. Dr. Miller akashika Qur'ani akawa yuisoma aya baada ya aya na kuzingatia na kuangalia weakness iliyoko katika ile aya. Alipofika kuisoma aya kama hini katika Suratul Maida, Dr. Miller akapata mshangao. Kwa nini Qur'ani yasema latajidanna, utawakuta siku zote? Tafsiri yake latajidanna ya Muhammad, utawakuta siku zote. Manake hakuelezea kwamba zamani walikuwa, siku zote. Yani kila muda ukipita wao wabaki sifa yao ashadda nasi adawatan, siku zote wao ni maadui zaidi lilladhina amanu. Akasema subhanallah. Dr. Miller asema Mayahudi wataka kuuvunda Uislamu. Mwenyezi Mungu asema kwamba wao siku zote ni maadui ya nani? Ya Waislamu. Ilikuwa kuuvunda Uislamu ni kwa pointi moja tu. Mungu wenu asema sisi ni nani? Nyinyi Waislamu. Mungu wenu asema sisi ni maadui wa nani? Wa Waislamu. From now sisi na Waislamu ni kitu. Kuanzia sasa sisi na Waislamu ni kitu kimoja. Qur'ani imetanguka haikutanguka? Qur'ani imetanguka haikutanguka? Washaonesha weakness ya Qur'ani kwamba kumbe huizungumzia mambo hubahatisha. Manake sisi si utaona mtu atakuja seme jamanini, msimtague kiongozi fulani yule, atawaharibia mji, atawaharibia vijana, atawaharibia kadhaa, kisha matokeo yakawa vingine, si ndio?
Au nitagueni mimi, nitaufanya mji safi, nitafanya mji maji yapatikane kila mahala, nitaweka mafriji ya maji baridi kila barabarani, nitafanya hivi na hivi na hivi. Kisha matokeo yakawa kinyume yale aliyozungumza, si ndio? Si utokea yakawa namna hiyo? Je, Qur'ani imeweza kuzungumza kitu alafu tukakiona opposite result? La wa alfu la, haiwezekani. Sasa Dr. Miller asema Mayahudi ingekuwa kwa kweli wao wataka kuimaliza Qur'ani, kumaliza Uislamu, ni wangeinua kuanzia leo Mayahudi na Uislamu ni kitu kimoja. Kisha Qur'ani imeshatanguka yote, sababu Mungu atuambia wao siku zote watakuwa ni maadui. Hakuna tena adui ya Muislamu, hakuna tena Myahudi maadui wa Kiislamu, lakini haiwezekani. Dr. Miller akasema yaweza kuwa hii aya ni hii tu, hebu tuangalie, iko aya nyingine pia inaonesha miujiza. Akaja akaiona sura yaitwa Al-Masad, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidiha hablum min masad. Mwenyezi Mungu ameteremsha aya kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Abi Lahab na mke wake wataingia moto, wataingia, sio wako motoni, wataingia. Hii aya iliteremka wakati gani? Kaona ni Makka. Baina ya kuteremka aya mpaka kufa Abi Lahab ni muda gani? Miaka 10. Huyo Abi Lahab kwa nini asitoke akasema we Muhammad asema mimi nitaingia motoni, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan? Kulikuwa kuna kuingia tena motoni? Lao Abu Lahab angesilimu, maneno ya Mtume ya Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu ya kusema Abi Lahab ataingia motoni angekuwa tena yapo? Ni kipi kilomkataza Abi Lahab asijihirishe Uislamu? Kuonesha kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu na hakuna aweza alolizungumza Mwenyezi Mungu haliwezi kubadilika. Ajabu ni kuwa mimi na wewe Muislamu twaisoma hii ni aya la tajidanna, kisha sema salala, Mayahudi nao wamezidi. Kutarajia kwako Mayahudi wapunguze ni kuwa huna yakini na Qur'ani. Lakini yatakiwa kila ukiona Muyahudi, kila akifanyia zitimbi Waislamu, kila akiwadhulumu Waislamu, kila akiwanyanyasa Waislamu, uzidi imani useme qul sadaqallah, Mwenyezi Mungu kweli amesema kweli. Amesema kweli wakati gani? La tajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Wengine ambao kwamba ni maadui ni kila ambaye kwamba hufanya shirki. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara, na utawapata ambao wako karibu zaidi na Waislamu na wana mapenzi kidogo na Waislamu ni wale ambao kwamba wao ni manaswara, Wakristo. Wakristo siku zote wako karibu, na ni haraka ukaona Wakristo kufanya nini? Kusilimu, sababu wako karibu sana na sisi, wapenda sana kuikurubisha na sisi, hawana zita na sisi, hawana chuki na sisi. Na sababu kubwa iliyowafanya, sikiliza Muislamu, sikiliza wewe unaomwamini Mwenyezi Mungu, asema dhalika sababu bi anna minhum, katika hao Wakristo kuna kisisina wa ruhbana, kuna watu ni wasomi, kuna watu ni mapadri waijua haki, lakini wana tabia gani ambao kwamba ni nzuri zaidi? Wa annahum la yastakbirun, wakiona haki hawakatai. Wa annahum la yastakbirun. Na ndio ukaona wale mapadri ambao kwamba wameisoma ule upadri kisawasawa, dini yao ya kisawasawa, huwa hana kibri na kiongozi wa Kiislamu, haikui. Uko tayari kukaa na yeye kuzungumza jambo lolote, uko tayari kufahamiana na yeye katika jambo lolote. Hii ni sifa Mwenyezi Mungu amewapa, wa annahum la yastakbiruna, tabia yao huwa hawana kibri. Ajabu kwa Mwenyezi Mungu asema kwamba hawa Wakristo hawana kibri, wewe Muislamu ukajiweka kibri, huwezi hata kukubali kuzungumza na Muislamu mwendani wako. Subhanallah. Tena Mwenyezi Mungu asema Wala tajidannahum aqrabahum mawaddatan, zaidi mawadda, walokuwa karibu zaidi kimapenzi. Lakini leo kuna Waislamu hawako karibu zaidi mapenzi kwa Waislamu wenzao. Subhanallah. Mungu athibitisha kwamba Nasara Wakristo ni akrabahum mawaddatan lilladhina amanu, wako karibu kimapenzi na waloamini. Kwa nini wewe Muislamu usiwe karibu zaidi na Waislamu wenzako? Kwa nini uwachukie? Kwa nini uwaponde? Kwa nini uwatamani kuwamaliza? Kwa nini uwaue? Kwa nini uwanyanyase? Kwa nini uwatukane? Sababu kwako wewe kibri kimesimama. Hawa sababu wa annahum la yastakbirun, hawana kibri. Sababu kibri, Mtume swalla sallam alipoulizwa mwambia, ya Rasulullah, sikiza vizuri, inna rajula, mtu hupenda awe na nguo nzuri, modo au sio, mwaitaje mola Kiarabu, modo, avae nguo nzuri, awe na kanzu nzuri, kofia mashallahu, miwani nzuri, simu mashallahu. Msione mmeshika kwamba ni nzuri, nasema simu nitakuonesha tu simu si nzuri. Awe na saa nzuri, yani kila kitu chake kiwe kizuri. Mpaka wakamwambia markabuhu hasan, awe na kipando kizuri, atakaotembea na Porsche sio Probox. Ya Rasulullah, hii ni kibri? Akamwambia la, kibri sio hiyo. Hii ni wa amma bi ni'mati rabbika fahadith inna Allaha yuhibbu idha an'ama ala abdihi an yara athara ni'amihi. Mwenyezi Mungu apenda akikuneemesha akuone. Sio Mungu amekupa mali bado huvaa mararu. Vaa lakini usiioneshe, vaa lakini usiikue, vaa lakini usijibague. Lakini Mungu amekupa, vaa. Mungu amekupa pesa za kununua Porsche au kununua Mercedes, nunua. Ya nini kutembea na Probox? Kuna watu senti kibao, lakini gari mpaka exhaust ameifunga na waya. Yaani kuna watu mabakhili na wana senti, lau akaambiwa kete azitumie tu mpaka afe na hazimalizi, na hawezi kukaa kutumia. Hana hata siku moja aweza kuspend 3,000. Yaani wewe ukimwambia yo tunataka tununue mbuzi tu tuchome, kwamba israfu. Yaani hata siku moja basi wewe israfu. Wallahi kuna watu ni mabakhili. Kuna watu ni mabakhili, subhanallah. Yeye enda kazifundika benki tu. Kuna wengine kule kule nyumbani kwenye sefu uziangalia, amjambo, akazifungia. Kushopoa pia yuwaogopa. Haula. Kisha watoto wakija sasa ndo hata wasiteze. Yeye amekosa kuzitumia, watoto wamekuwa huzipigia magoma. Sasa kibri sikuwa na sikuvaa nguo nzuri ndo kibri, bali Mwenyezi Mungu apenda akimneemesha mja aione ile athari ya neema, ione kwako. Mtume swalla sallam akasema, haya basi kibri sikilizeni ni hichi, alkibru batrul haqi wa ghamtun nas, ni kukataa ukweli. Ukweli wewe umeukubali, wakubalika, hunu ndio ukweli, lakini sitaki tu, fuateni nyinyi, fanyeni nyinyi, nendeni nyinyi, sikilizeni nyinyi, mpeni nyinyi, basi kuikataa haki. Wa ghamtu nnas, na kudharau watu. Kina nani na wale? Leo kuna harusi ya kina na we tana nazo harusi kama hizo, taka harusi harusi. Holi gani? Holi lote kunguni. Haula wala quwwata illa billah. Fai kumdharau mtu, haifai, sababu hujui. La yaskhar qaumun min qaumin, fai mtu kudharau watu, wasidharau watu. Asa an yakunu khairan minhum, henda kawa wale wale wenye kudharauliwa kwa Mola ni bora zaidi. Angalia Ibrahim bin Adham, huyu ni mcha Mungu mkubwa. Siku moja amepita mahala, kuna vijana wamekaa mabarobaro, wakamuuliza Sheikh, naam, tuna swala takuuliza.
Wewe na hoyo jibwa hapo anayekula chakula bora nani? Shekhe mzima mcha Mungu. Yani hawajali, wakalitupa suala. Ibrahim bin Adham akainamisha kitwa, akiinuka matozi humtoka. Kaambia bwana, unkasirika? Kaambia sikukasirika, lakini nimekumbuka ikiwa yule jibu, ikiwa mimi nitapita kwenye sirati niingie peponi, mimi ni bora kushinda yeye. Lakini ikiwa mimi sitopita sirati itakuwa mwenye kuingia motoni, jibwa ni bora kushinda, sababu jibwa hatokwenda sehemu ya hasira za Mwenyezi Mungu. Mimi ndo nataka jibwa ataambiwa kunu turaba, lakini mimi nikiingia motoni ni alama mimi nimeingia sehemu ya hasira za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sijui ni mimi bora au ni yeye bora, litakalo kunijulisha ikiwa mimi nitapita kwenye sirati. Subhanallah, angalia adab, hakuna isti'la la alim fil ardh. Mwenyezi Mungu alimtukana Firauni akamwambia kwamba yeye tabia yake ni kujikua, kujiona hakuna kama yeye. Maanake kuna watu huona hakuna kabila bora kama wao, hakuna watu bora kama wao, hakuna nini bora kama wao. Ubora huo umeupata vipi? Na Mtume ametangaza ubora ni kwa takwa, na takwa huwezi kuijua mpaka ufe, ndio utajua kweli ulikuwa kwa wewe una takwa. Kwa hiyo ghamtu nas, kudharau watu ni kitu kibaya sana, haifai mtu kumdharau mtu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yatupa somo katika hii aya kwamba Mayahudi ni watu wabaya na Wakristo ni watu wazuri wanaowapenda Waislamu. Ikiwa Wakristo wawapenda Waislamu, kwa nini nyinyi Waislamu musipendane nyinyi kwa nyinyi? Twende kwenye aya nyingine. Inaduhum wa ta'annutuhum wa kuthrati as'ilatihim wa istifsaratihim. Katika sifa ya pili ya Mayahudi ni upasito. Upasito ni kukataa mambo, hatutaki, hatukubali, tuwezi, hatufanyi, hatwendi, hatuli, hatu we kukataa tu, sababu basi tu, hatutaki. Wa kuthrati as'ilatihim wa istifsaratihim, kupenda kuuliza uliza sana, kwa nini, uko wapi, uko vipi, wafanya vipi, ilikuwa vipi, na masala ambayo kwamba hayana umuhimu katika kukukuza imani yako, au masala ambayo kwamba wajua haliwezekani kufanyika. Sasa arina Allaha jahra, tuoneshe Mungu, Mwenyezi Mungu live. Wewe siku zote Mungu Mungu, sasa tunataka kumuona Mungu live. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea namna gani Mayahudi walimwambia Nabii Allahi Musa baada ya kuwa wametakiwa kufanya jambo, wakawa na masala mengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Waliambiwa hawa jamanini, kwa kiswa kirefu, kuna bwana aliuawa katika wakati wa Nabii Allahi Musa. Alipouawa, Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Allahi Musa, watu wataka kutukua kisasi, ataka kujulikana aloua ni nani. Wakaambiwa watinde ng'ombe, kisha ule ulimi wa ng'ombe apigwe ule maiti. Ule maiti atanena aloniua mimi ni fulani. Sawa? Wakati wa Nabii Allah Musa. Haya jamanini, nyinyi mwataka mjue alomuua mtu wenu, tindeni ng'ombe. Umeambiwa tinda ng'ombe, ufanya nini? Ha? Utinda ng'ombe. Ukienda ukieta ng'ombe mwanamume yuaitwa nani? Ukienda kutinda ng'ombe mwanamke yuaitwa nani? Ukienda kutinda mwenye mimba yuaitwa nani? Jinene taitwa nani? Wewe umeambiwa tinda ng'ombe, lako wewe ni kufanya nini? Lakini niziungulia. Wasitosheke, wakaja wakamwambia Mwenyezi Mungu, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu bakaratan qalu atattakhidhuna huzwa, watufanyia mzaha. Wao wakarudi kumwambia Nabii Allah Musa, la la, watufanyia mzaha. Sasa kuna mambo tukutinde ng'ombe.
Ng'ombe ulimi apijwe maiti, maiti anene. Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin, mimi naogopa kuwa katika watu wajinga. Hii ni amri imekuja kwa Mungu. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana, muombe Mola wako atubainishie hoyo ng'ombe ni aina gani. Subhanallah. Na hii hali sengine hupatikana watu, wewe umeambiwa fanya jambo fulani, fanya. Nifanye vipi? Ni vipi? Ndio Mtume swalla sallam asema dauni ma taraktukum, msipende saa ingine kuniulizia ulizia, maadamu mimi nimenyamaza, fadhali na nyinyi nyamazeni. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, hakika si jingine liloangamiza hao Mayahudi na Banu Israila waliokuwa kabla yenu nyinyi, kathratu sualihim ala anbiyaihim. Moja ni masala mengi, wakiambiwa jambo wataulizia suala nyingi, mwisho tena suala tutajizia, suala la kumuuliza mtu kwa ajili ya kutaka kumnyamazisha. Na hii kunao watu tabia, yuaja darasani kusudi ya kuuliza suala, ajua ustadhi hawezi kulijibu suala kama hili. Ustadhi, ngoja niwaoneshe kwamba ule hakusoma. Yaani yeye akuulize swala, ustadhi, Suratul Fatiha ina harufu ngapi? Ukimwambia sijui Suratul Fatiha ule. Sasa wewe ukijua Suratul Fatiha ina harufu ngapi, ndo umezidisha elimu kiasi gani? Pengine nikikwambia hebu isome, utaiponda ponda, hata huipondi utaiblendi. Lakini yeye amemsikia shekhe tu akitoa faida, Suratul Fatiha ina aya, ina harufu kadhaa wa kadhaa, basi ngoja leo nitakwenda kumuuliza ustadhi swala kama hili nijue kweli huyo aipata, amesoma kisawasawa. Yeye hesabu wako ndo kusoma kisawasawa. Ukimuuliza mambo yanayotangua udhu hayayui, kutayamamu hakujui. Subhanallah. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina dhalika faf'alu ma tumarun. Haya, mumeambiwa ng'ombe asiwe msichana, asiwe mzee, asiwe na umri mkubwa, awe katikati. Basi hawayatosheka. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin ma launuha, awe rangi gani? Kwani ukitinda mweusi si ng'ombe? Ukitinda mwekundu? Yani matatizo makubwa sana. Twapata natija gani katika hii aya? Sisi kuna mambo tumeamrishwa tufanye, na utakuta sangine mtu huja, si makosa kuuliza kuna hikma gani, lakini kuuliza kwa nini tumeambiwa tulale kwa upande wa kulia, kwa nini tumeambiwa tusile kwa mkono wa kushoto? Kuna hikma gani ya kula mkono wa kulia? Kuna hikma gani ya kulala upande wa kulia? Ajuaye atakwambia ukilala upande wa kulia mapafu yako upande wa kushoto, utakuwa umeyapa nafasi kubrithi uzuri. Mapafu nkula hiyo kizungu ha? Dungs, rungs, lungs. Haya, lungs, yale mapafu ria yako upande wa kushoto. Ukilala upande wa kulia, zile ria lungs huwa umezipa nafasi kutoa pumzi kwa uzuri, kubreathe kwa uzuri. Sasa wewe teshkhar hukoroma, wenda ulale na upande wa kushoto, siku hiyo utaimba haswa, maana ule akoromao ende akalale na upande wa kushoto. Siku hiyo utakuwa Umu Kulthumu na waimbaji wake wamekuwa hapo, maana zile koromo huwa mara mbili, sababu umeziba pumzi hazitoki. Sasa wewe ukazana nao. Sasa hikma kuulizia, lakini kwa nini tuamrishwe? Hii ni itiradh, hii yaitwa ni ku'taridh maelezo ya sharia, hii haitakiwi. Kwa nini tule hikma ya kula kwa mkono? Kuna hikma gani kula kwa mkono? Uambiwe kile chakula asli chatakiwa kifanyiwe digestion, na huu mkono umethibiti hichi kitanga, chakula chochote chikidarwa kuna sawail hutoka kwenye hichi kitanga kaingia kwenye kile chakula. Kile chakula huwa kimeanza digestion kabla hakijaingia wapi? Mdomoni. Chikiingia mdomoni, Na mdomo pale unapotafuna wakisaidia kukidigest, ukikitia tumboni huwa sahali kuliko ile shika, hupa kazi ile mashini ya kusaga. Ndio ukaona wewe hata zile mashini za kusaga sukari kuna number 1, number 2, number 3, ili usahilisha. Haikuwekwa moya kwa moya, kamoya kakuu usaga ikatoa tu. Mashini zile mara nyingi huharibika haraka, lakini zile mashini za kusaga kikubwa kisha kidogo kisha kile cha mwisho, ile ya mwisho husaga siku zote, ile ndo huishi sana. Ndio ukaona wale ambao matumbo yao hayapati tabu ni wale ambao wakila kwa mkono kile chakula, tena ona kama ntonge takaugeuze geuze yao mara mbili mara tatu. Kusudi nini? Waisahilisha ile tonge iwe laini, ukiitia mdomoni iweze kusagika kwa haraka zaidi. Naona, angalia hikma hiyo. Umeona hikma? Angalia katika sharia ni uzuri, mtu akitaka kuoga asenda kamimina maji tu kitwani, mwanzo oshe miguu. Ukiingia osha miguu, sababu wale wanaofenti sana ndani ya choo presha huwa imepanda. Wewe huja kwenye kitwa, kitwa ndio mkusanyiko wa presha yote. Ukijimwagia maji ule umekwenda, lakini tia kwenye miguu mwanzo kabla hujaoga. Hakikisha kabla hujaoga, ukiingia chooni tu jitie maji miguuni, khalas, ushauburudisha ule mwili wa burudi kwa ndia nzuri, kwa sababu presha haiko tini kwenye miguu, presha iko wapi? Sasa ukitia huku hupunguza presha kwa uzuri. Sasa pale hata ukioga, lakini wewe nenda tu fungua, tia kitwa, mara ukitia kitwa ukiona kitwa hicho kimekwenda tini. Na ikiwa hukuanguka, lakini kuna maradhi fulani nimesahau jina, mara nyingi utayapata maradhi kama hayo, hupatikana kwa sababu ile ya kwenda kuoga haraka haraka. Kadhalika ukioga usitoke sehemu za baridi, jitulize mwanzo, kisha ndo utoke sehemu za baridi. Kwa hiyo utaona hii aya yatupa mfumo. Sharia ikikuamrisha jambo wafaa kuuliza hikma, lakini hufai kutaka kuwa na masala mengi, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini. Utafika mahala huwezi kulifanya hata moja, kama walivyofika hawa. Kadhalika wao katika upinzani wao juu ya upasito wao wa Mayahudi ni kumwambia mtume wao Nabii Allah Musa, waqalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a, hatukuamini mpaka maji yawe tutayaona haswa haya hapa, umetumbua maji yametoka hapa hapa. Haula wala quwwata illa billah. Maji yale mto ule, sitotaka maji yatoke hapa. Hatari sana. Kisha wakamwambia lan nasbira ala ta'amin wahidin, tumechoka bwana, chakula hicho hicho si bure, mwatakiani nyinyi tena. Chakula wakaletewa manna na salwa, kuku wa kuchoma, lahm mashwi kutoka peponi, na mkate, sandwichi ya asali safi. Tumechoka nacho mwanadamu. Kutila linsanu ma akfara. Mwanadamu ukimweka kwenye starehe pia humchokesha. Wewe mwambie mwanadamu ndo nyumbani, mfungulie TV angalia, mwisho akwambia bwana mmechoka sasa. Yeye amekuja kwako kuwa amechoka. Ah, ninachoka wallahi, hebu nifungulie off. Mwambie leo nitaka siku tatu siondoke hapa chini ya TV, pia itamchokesha. Mwambie nitakuwekea utakacho uangalie, pia itamchokesha. Raha humchokesha, dhiki humchokesha. Kutila linsanu ma akfara. Huyu mfanye nini? Yatamanna almar'u saifu shita, kukia siku za joto, joto sana bwana, afadhali iye mivua. Ikia mivua imezidi bwana, na imalizike siku za mivua. Tamani kutoka, tamani kwenda, tamani haula. Wewe mvua watamani joto, kukiwa na joto tamani mvua. Sasa tuisi hata tukufanye nini? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yatuelezea sisi hii hali ya Mayahudi kusudi sisi Waislamu tusiwe na itiradhati, kupingapinga na kutaka mambo ambayo kwamba hayako kwenye uweza wala hatukupangiliwa. Wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardh. Tumechoka kula cha mbinguni, sasa tutaka hichi hichi cha ardhini. Min bakliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Nabii Allah Musa awaambia, atastabdiluna Alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Salala jamaa, hichi chatoka kwa Mungu haswa, hamtosheki nacho, mataka cha wakulima. Ah, sisi tumechoka pilau kila siku, taka mama ntilia leo. Lakini angalia hii pilau yatoka kwa nani? Umeipata kwa ndia gani? Hii ni halali, ile ni haramu. Badilishe tu, la usiwe namna hiyo. Maadamu wapata shukuru, maadamu wapata subiri. Mwenyezi Mungu akawaambia, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, ihbitu misra. Haya, nendani hapo Misri, fa inna lakum ma sa'altum, mutapata mtakacho. Chenye mwataka zitokao ardhini, mwataka mupate zitunguu, mupate dengu, mupate fumi hawa wa adasi hawa basali hawa, nendeni huko mtapata kila kitu zinaota ardhini. Wadhuribat alayhim dhillatu walmaskana waba'u bighadabin min Allahi dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llah wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi alhaq. Ona matatizo yao, walikiua mpaka mitume Mayahudi. Kilma cha Mwenyezi Mungu kusema bighairi alhaq. Je, iko haki ya kuua maadui, kuua mitume? Iko haki ya kuua mitume? Manake mtu asema miskini amempiga bila ya hatia, kwamba kama kulikuwa kuna hatia ingekuwa faa kufanya nini? Kumpiga, si ndio? Amempiga bila kosa lolote. Manake kama angalau kulikuwa na kosa angefanya nini? Angefaa kumpiga. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia hawa Mayahudi huua mitume bila ya haki. Je, kuna haki ya kuua mitume? Kama hakuna, kwa nini Mwenyezi Mungu aseme wayaktuluna nabiyina bighairi alhaqi? Insha Allah Taala, wiki ijayo njoo uangalie kwa nini wakasema wanaua mitume bila ya haki. Je, iko haki ya kuwaua mitume? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.